Yo, it's your boy Jayg_Production tena nimekuja na kazi nyingine inayomuhusu Kefa Mndeme, wengi wenu mnamtambua kama mpiga aux, the best auxiliarist Tanzania. Ha, kama una chochote cha kusema, drop it in the comment. So nawaletea kazi hii ambayo inaonyesha setup ya Kefa Mndeme katika project ya Tabernacle 2024 ambayo ilifanyika pale CCC Upanga. Kama hapo mnavyoona kuna kinanda cha Nord Stage 4, kuna MODX 8, kuna Moog na pia kuna Roland. Bila kupoteza muda, tuanze kuchambua kinanda kimoja kimoja na matumizi yake. Karibu. Kama mnavyoona hapo kuna kinanda cha Moog Subsequent 37 kama mnavyoiona hapo. Hiyo ni kinanda ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya synth, kwa maana ya kufanya majukumu ya synth leads pamoja na zile hooks kama mnavyojua. Hapo chini kuna hiyo Roland kama mnavyoiona Phantom. Hiyo ilikuwa inatumika kwa ajili ya matumizi kama hapo unaona kuna sauti zile kwa mbali, kuna pad, kuna bells, kuna strings na vitu vingine. Hapo nyingine hapo tunaona kuna Nord Stage 4 kama mnavyoiona hapo. Kinanda hichi alikuwa anatumia kwa ajili ya hapo mnaona hapo kuna hizo fifth pull up. Alikuwa muda mwingine anatumia kwa ajili ya pad kama mnavyoona hapo kuna synth, kuna pad mnavyoona hapo. Na at last alikuwa anatumia MODX 8. Hii MODX 8 ukiangalia sauti zake hapo kwa mbali utaona hapo kuna draw control ambayo ni organ, kuna K music huku yeye ametengeneza sauti yake ya synth, kuna kalimba ambayo ilikuwa kama malimba. Kuna vingine hizo smooth sweep ya hizo ni effects zile ambazo unakuwa unazitumia kwenye worship. Na kwenye setup yake pia alikuwa na Aviom kama hiyo. Hiyo Aviom ipo kwa ajili ya kufanya majukumu ya in-ear mixing, self in-ear mixing.
Jicho nyanya kabisa hilo bwana.